Uliotukuka inatolewa kwa mtumishi wa umma au idara maalum za SMZ aliye hai au aliyefariki ambaye ametimiza utumishi wake kwa muda wa miaka isiyopungua 20 mfululizo, na kwa mtumishi wa idara maalum za SMZ miaka isiyopungua 20 ya kuwa ofisa na katika kipindi chote hicho amekuwa na tabia njema. Mtumishi huyo awe ametumikia taifa kwa uzalendo wa hali ya juu na kufanya kazi kwa kujitolea, uwajibikaji, uadilifu, ujasiri na umakini katika kusimamia majukumu na utendaji kazi. Mheshimiwa Rais, nishani ya ushujaa inatolewa kwa mtumishi wa idara maalum za SMZ au mtu mwingine yoyote aliye hai au aliyefariki ambaye ametenda kitendo cha kishujaa, ujasiri, uzalendo ambacho kimesaidia kuokoa mali au uhai wa mtu au kujitolea maisha yake kwa ajili ya ulinzi wa taifa. Vitendo hivyo vya ushujaa viwe vilivyo wazi ambavyo alivifanya na kuthibitisha mahala popote pale penye hatari, na ameendelea kuwa mwaminifu na mtiifu kwa nchi na serikali yake. Mheshimiwa Rais, baada ya maelezo haya, nina heshima kutangaza kwamba sasa unaweza kuanza shughuli yako ya kutunuku nishani.
Mheshimiwa Balozi Omar Ramadhan Mapuri. Dr. Mohamed Seif Khatib. Bwana Said. Luteni Kanali Jabir Saleh Simba. Senior Assistant Commissioner of Prison, Kombo Makame Ahmed.
Unajua naamini mimi kwamba ukiangalia katika zile sifa na ile sheria ambayo imetungwa inaelekeza serikali na inampa nguvu Mheshimiwa Rais kuchagua watu katika makundi na pia kuna uzoefu. Kwa hiyo hichi nishani hawezi kupewa mtu yote duniani kokote. Ni watu ambao itatakana sifa zao, lakini pia naamini huko mbele makundi sisi kama watu wetu tuko wengi na tunapozidi kupungua na wengine pia makoti haya kesho watakuja na wengine. Kwa hiyo naamini pia na mimi ndoto yangu na mimi siku moja nitapewa pia.
Asante sana.
Asante, nashukuru sana.
Wallahi nimepokea hii tunzo ya baba yangu. Roho yangu kwa kweli nimefurahi, lakini na majonzi kwa sababu nilipopata taarifa kama naitwa huko, roho yangu iliniuma sana, nilitokwa na machozi. Na once nilivyochukua Mheshimiwa Rais aliponipa, aliniambia nisalimie mama. Kwa hiyo nilitoka hapo nilienda kulia, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu leo amenipa nguvu za kufika hapa na kuja kumwakilisha marehemu baba yangu katika tunzo yake.
Labda babako alikuwa nani?
Baba yangu alikuwa kwanza mwasisi wa mapinduzi, then alikuwa Cheo chake cha mwisho alikuwa ni mhariri mkuu wa Radio Tanzania Zanzibar.
Labda unaonaje sasa tuzo kama hizi unafikiri zinatoa changamoto gani kwa hasa kama watu ambao washatangulia mbele ya haki lakini leo wanakumbukwa,
Yaani ni tunapata faraja sisi ambao tunapokea hizi tuzo, kwa sababu tunajua bado rais wetu au chama chetu au serikali yetu inawaenzi bado wazee wetu.
na unafikiri unatoa labda ushauri gani zaidi kwa jamii?
Wallahi natoa ushauri kwa serikali yangu izidi kutoa times to times hizi tuzo au zaidi ya tuzo ambazo wenyewe wana uwezo nazo kuzitoa kwa serikali yetu, kuwapa watu ambao tayari wameshafika mbele yao.
Jina lako kamili. Labda ungetueleza kwa ufupi tu ni kitu gani ulichofanya na leo kupewa nishani hii na Rais wa Zanzibar?
Mimi kwa kujaribu na bila ya wasiwasi kwenda kumuokoa yule mtu, kwa sababu ndo alikuwa ndani ya kisima. Kwa vile nikaona na mimi nikamwambia zuia, na mimi nitakuja. Nikaenda kuchukua kamba nikamwekea, nikamwambia kamata kamba na mimi nitakuja.
Kwa hivyo ulikwenda kwenye ndani mpaka kwenye kisima kumchukua.
Nimeenda ndani mpaka mwisho, na maji nilipokwenda mengi yatamzidia, kwa sababu hayapungui papi mambili.
Labda leo serikali imekuona na rais amekupa nishani, unaelezaje furaha yako?
Nimefurahi, nashukuru serikali, namshukuru Maalim Harun mwakilishi wangu kwa kunifikisha hapa.
Labda unaiambia nini serikali sasa kwamba leo imekuthamini na umepewa nishani hii?
Serikali nishukuru tu, alhamdulillah. Serikali ituone kama ipasavyo na sisi
Lakini wanakuwa na mashujaa wengi, lakini umeonekana wewe, labda hii inakupa picha gani?
ndio imeniona kwa sababu ya ule ushujaa wangu na uhodari niliofanya, kwa sababu sio kama mzoefu, lakini nimejitolea kwa sababu ya yule mwenzangu.
Sasa ukiambiwa tende tendo kwenye kisima utakwenda?
Takwenda bila ya wasi.